Zilikuwa nyingi sana brother, kwamba watu wanasema fulani acheze, fulani asicheze, nani acheze, yaani kama vile Tanzania kila mtu ni kocha. Ukishabikia mpira maanake unaanza kuwa kocha sasa. Tupe tathmini ya mechi ya jana, ila pia tuambie unafikiri kocha aliwin wapi wa Simba Darosa, au alipaswa afanye nini, au unafikiri nini kwa vipi?
Kuna muda taaluma za wale wanaoajiriwa, kwa sababu wao ndio wanaajiriwa, mwisho wa siku tunawakabidhi timu ili wakifanya makosa wao ndio wafukuze, kwa sababu inapokuwa labda sisi tunamlazimisha kocha ampange fulani fulani, ina maana yule anayepangwa akiharibu, ina maana afukuzwe mshabiki. Yule kocha ndiye anayepata dhamana kwamba bwana, fulani nampanga fulani ili acheze kutokana na majukumu ambayo nampa. Kiukweli katika kipindi changu chote cha kuangalia Simba, moja ya makocha ambao nawakubali sana nimetokea kwa kando ya marehemu James Young ni huyu Darosa ambaye tuko naye sasa hivi. Ni kocha ambaye ana mbinu. Unajua mpira sasa hivi umebadilika. Mpira sasa hivi unachezwa kwenye makaratasi. Kwa sababu kuna watu wanatengeneza mifumo. Siku hizi hamna namba tu ile kwamba winga winga sijui nini. Siku hizi wanatengeneza mifumo. Ndio maana unakuta kuna kipindi labda kuna timu inacheza tu mfumo fulani. Yaani mifumo ndio inayokuwa inamata sana. Kwa hiyo kiukweli tumwachie kocha zaidi afanye kazi yake.
Kuna watu wanasema labda kwenye kikosi cha Simba kuna watu walikuwa wanamlalamikia kwa nini Kagere haanzi. Wewe umeangalia mpira, wewe ni mwanamichezo na ambacho unaweza kuongea mtazamaji, Mwamba amecheza mpira pia, na kuna watu wachezaji wakubwa tu wa nchi hii unaowafahamu wewe umecheza nao. Tunachomuuliza ni kitu ambacho ni mtu anayefahamu. Unafikiri kwamba ni sahihi watu kuanza kulaumu nani acheze nani asicheze kwa lengo la kujenga?
Ujue wale wote ni wachezaji wa Simba. Medi ni mchezaji wa Simba, yeye Mugalu ni mchezaji wa Simba. Kocha ambaye anaishi nao muda mwingi sasa, sisi ujue huwa tunaenda kufuatilia kwenye mechi tu, hatuwezi kujua labda kwenye maandalizi kule walitengeneza kitu gani, nani akaingia kwenye mfumo zaidi, nani akaonekana anafaa kwenye mechi fulani zaidi. Kwa maoni yangu mimi nadhani kocha wetu yuko sahihi zaidi, kwa sababu unaweza kukuta mechi kama tumecheza mechi na Vita, wale wakina Osman Ouattara yule beki defender mmoja wa Vita Ivory Coast walikuwa wanapata wakati mgumu sana jana na Mugalu. Wakati wanapata wakati mgumu ndio inatengeneza space kwa wao wengine Chama na mwenzie Morrison na Chama na Miquissone kusogea pengine kupata nafasi zaidi. Ujue Mugalu katika kumwangalia sio finisher zaidi kuliko Medi. Medi ujue ni striker ambaye ni finisher zaidi. Ujue Medi unapozungumzia habari wakina Chicharito, wakina Pippo Inzaghi, wakina Ruud van Nistelrooy, ndio type yake. Type yake ni mshambuliaji ambaye anahitaji awe na wenzie, lakini nilikuwa hatari zaidi akiwa ndani ya box. Lakini Mugalu anakupa vitu vingi. Mugalu anaweza kufunga, ingawaje kwenye ufungaji naona si zaidi kuliko Medi. Lakini Mugalu anaweza akatengeneza nafasi kwa wenzie wakaja wakafunga, yani anacheza na timu. Ndio maana kuna kipindi ukimwangalia moja ya makocha wangu bora kabisa duniani Pep Guardiola, kuna kipindi alikuwa amtumii sana Sergio Kun Aguero, pamoja na kwamba ndo nadhani ni mmoja wa wafungaji wa muda wote pale Man City, akawa anamtumia Gabriel Jesus. Katika kumwangalia yeye alipokuwa anazungumza, anasema Jesus ni mshambuliaji ambaye anacheza zaidi na timu, yani anacheza na wakina De Bruyne, wakina nani, yani anakuwa anacheza zaidi na timu. Kwa hiyo inakuwa inarahisisha wengine kufunga magoli, unakuta magoli yanasambaa. Sasa sisi kama sisi inawezekana tukawa hatujui umuhimu wa Mugalu, hatuhalalishi kukosa kwake magoli, kwamba anapokuwa ni striker ni ana wajibu wa kufunga magoli, lakini kutokuwepo kwake yeye kunaweza kusababisha hata hizo nafasi ambazo tunakuwa tunazilalamikia zisiwepo pia, kwa sababu jana kama jana, angalia katika muda ambao walipata dakika zake kama 10 na ngapi, kuna muda mpira aliogongesha Mwamba Miquissone ule kutokana na jitihada za Mugalu karuka juu na El Shaarawy wamegongana kule juu, lakini kitu ambacho Medi kinamtatiza. Kwa mimi kwa upande wangu nadhani De Rosa yuko sahihi zaidi kumwanzisha Mugalu dhidi ya Kagere.
Sawa, unafikiria Haji Manara alipata kukutana na mwandishi wa habari nguli pale anayefanya kazi na Al Ahly, ana run social media za Al Ahly, na ameweza kuelezea mambo mengi sana kwamba inawezekana kabisa na hiyo Simba itafika fainali na inawezekana fainali ikawa baina ya Simba na Al Ahly. Lakini pia Pitso mwenyewe kocha wa Al Ahly alisema kwamba Simba ni bora wakiwa kwa Mkapa. Unafikiri hii inadhihirisha kitu gani? Kauli mbili hizo ambazo zinakuwa zinapata.
Nadhani Pitso Alikuja na rekodi kwa sababu Simba imekuwa ina matokeo ya kushinda mfululizo au hata kama sio kushinda, yani kutokufungwa uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo hizo inawezekana wale ni makocha wakubwa alienda na rekodi akafuatilia hii timu inashinda sana nyumbani. Lakini Simba ya sasa hivi ni kweli kabisa. Sababu inafikia hatua timu ile timu sio kushinda, kuna siku inaweza mkafungwa, lakini nyinyi wenyewe mkatoka na furaha. Kwa sababu kama jana Simba wamefungwa, lakini ukiangalia nyuso za WanaSimba, ukisoma comment, ukifuatilia wenyewe, hata wao, hata nimeona picha za wachezaji wanatoka hotelini waenda kupanda ndege, hata wao wana furaha yani kwa kile ambacho wanakitoa kwa mashabiki wao. Kwa kweli Simba sasa hivi ina uwezo wa kupata matokeo popote, yani tofauti na vile jinsi wanavyosema, kwa sababu Al Ahly ni timu kubwa, yani moja ya timu kubwa hapa Afrika. Nadhani inawezekana bado ni bora, pamoja na kwamba wamekuwa nafasi ya pili kando ya Simba, lakini Al Ahly bado ni bora, ni giant, yani ni giant kweli kweli. Kwa kama Simba wameweza kucheza na Al Ahly vile, Al Ahly kuna muda ukiangalia dakika 15 za mwisho, Al Ahly ni kama vile timu fulani ukimwona Risharawi anataka mpira ni kama vile ana relax anataka mpira uishi. Kwa hiyo ile tu inakuingia akilini kwamba Simba yani imekuwa kiasi gani. Na katika kitu yani itabidi viongozi na Simba wenyewe wajitahidi wasishuke hapa, tusishuke hapa tulipo. Kwa sababu Al Ahly anacheza na Simba, yeye mwenyewe anajua leo nakutana na timu. Kwa hiyo Simba ana uwezo kama anaweza kucheza na Al Ahly, anaweza kucheza na Mamelodi, anaweza kwa sababu hizi ni level. Unajua Al Ahly, Mamelodi, Wydad ni daraja fulani ambalo la juu kabisa Afrika. Kwa hiyo nadhani Simba kwa sasa hivi anaweza kupata matokeo popote pale.
Unafikiri Simba anaihofia timu gani katika hizo zilizopo? Hilo ni swali lingine. Lakini unafikiria nini sasa Simba? Unafikiri kocha ilikuwa intentional kwamba hataki kupoteza jana, hamna shida, au alichukuliaje mechi hiyo? Kulikuwa na userious wote? Kwa sababu kuna wachezaji waandamizi kabisa walianzia nje na baadaye wakaingia, lakini kuna wachezaji ambao wamekuwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini jana hawakuanza. Je, kocha approach yake ilikuwa sahihi kwa muono wako?
Kwanza kwa sasa hivi binafsi nimejitahidi kupitia timu zote ambazo ni kubwa, kwa sababu unapozungumzia Wydad, unazungumzia Ahly, unazungumzia Mamelodi, pia unaenda unaizungumzia Esperance. Hizi ni moja ya timu kubwa kabisa. Nilipata yani kasoro Esperance ndio sijabahatika kuwaona, lakini nimeangalia Wydad, nimeangalia Mamelodi. Ni timu ambazo kiukweli Simba wanaweza wakacheza, tunapishana, tunacheza sisi tunacheza na wao wanacheza. Yaani kiukweli Simba imekuwa, siwezi kusema kwamba nahofia timu fulani, ila katika moja ya timu ambayo binafsi yangu naweza kusema kwangu mimi bado na watu hawajizungumzii sana, lakini ni hatari. Horoya ya Guinea, nimefuatilia ile timu moja ambayo ni ngumu kiukweli. Yaani ina wachezaji, kwa sababu timu ya taifa ya Guinea ilicheza mashindano ya CHAN yale ya ndani. Ni moja ya timu ambazo zilikuwa zinatoa ushindani mkubwa sana. Na Horoya ikatoa 90% ya wachezaji wao kwenye ile Horoya. Ni timu ambayo iko strong kiukweli. Tusizungumzie tu Wydad, tunazungumzia Mamelodi, Horoya wako vizuri kiukweli. Lakini so far kwa Simba kwa sasa hivi wanaweza kupishana na timu yoyote katika hizi ambazo zimekuwa tunazungumzia. Tukija kwenye swala la kikosi cha jana, unajua timu kama timu mnaweza kuwa mna wachezaji wazuri, lakini lazima kocha awe na wale 11 wake ambao ndio bwana, tukifika popote hao ndio 11 wangu. Pamoja na kwamba kuna mtu ujue, kila mtu ujue anawezekana akawa ana maoni yake, si fulani acheze, fulani acheze, lakini kuna ile 11 ambayo hii ndio tunaamini strong 11 yetu. Rotation ya jana kikweli mimi haikuwa na nini, kwa sababu kuna wachezaji ambao walianza jana. Erasto ni mchezaji ambaye amekuwa regular kwa misimu mingapi anaanza. Kwa hiyo sio kwamba Erasto akicheza kuna watu watashtuka kwamba kaanza Erasto. Mkude ni mchezaji ambaye inatoka tu labda hapati nafasi labda kutokana na fomu ya watu wengine, kuna ingizo la Luanga sasa hivi. Kwa hiyo lazima kulikuwa kuna mabadiliko ya pale katikati. Kwa hiyo sidhani kama kuna shida sana kwa rotation ya jana. Yaani ni wachezaji ambao wanacheza tumeshawazoea kuona katika first 11 ya Simba kipindi fulani cha nyuma. Ila tu wamekuja kukutana na timu fulani. Kwa hiyo so far sio kitu kibaya sana.
Neno moja la mwisho ambalo mimi sijakuuliza, overview ya mechi iliyokuja dakika moja.
Kiukweli itabidi tuende na mipango kwa sababu tunaenda hizi sasa hivi tunaenda kwenye mechi za kutoana. Kwa lazima tunapokuwa tunaenda lazima tuende na mbinu zaidi. Kwenye hilo sina shaka kuhusu Bwana Garosa. Yaani kwenye hilo sina shaka kabisa yani. Kwa naamini kabisa tukienda kwa mbinu zaidi tunaenda kupata kitu. Yaani naona kabisa kuna kitu kinaenda kutokea.
Kwa mtavunja rekodi.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu wachezaji wawe salama. Kiukweli kabisa nadhani naona kabisa Simba wanaenda kupata kitu.
Asante.
Nashukuru sana.